Ikifika nilikuwa nataka nisikie tu watu wa Arusha ndio wameanza kule, au watu wa Mwanza wameanzisha, au watu wa Mbeya wameanzisha. Yaani ikiwezekana muwawai watu wa Dar, sio mpaka msubiri watu wa Dar waanze. Tusipobadilika hiyo mentality hiyo hatutoboi. Lazima tuambiane ukweli bwana. Eti mtu kapanda kabisa hapa anasema oh, tulikuwa tunasubiri Dar muanze na sisi tujibu. Mnazingua sana ndugu zangu, tuache hicho kitu. Watu wa Mwanza, watu wa Arusha, watu wa Mbeya, tarehe 1 ikifika sio mpaka muisubiri Dar, ikiwezekana nyewe ndio muanze, Dar ifate. Lakini pia watu wa Dar vile vile tukiwashe, tukiwashe watu wa Dar, tukiwashe. Sisi tupo Dar kwa ajili yenu hapa kuongeza nguvu, tukiwashe kama tulivyokubana leo, siku ya leo, watu kila mmoja wetu vipeperusho yake 50, nenda kwenye sehemu ambazo zina watu wengi, bandika pale, bandika, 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 hakikisha ujumbe unafika sehemu zote zile muhimu. Kuna sehemu yaani kuna maeneo ambayo unajua sasa si haya maeneo yana vijana wengi. Mbona tunafahamu mitaani kwetu, tunaelewa mitaani kwetu. Kwani nani ambaye haelewi? Kila mtu kwenye mtaa wake anajua kama mtaa fulani huu una vijana wengi ambao wanapenda kushinda shinda hii sehemu. Mabanda ya TV yale, kwa mfano kama leo kuna masumbwi. Kuna mabanda ambayo yanaonyesha masumbwi yale. Tia ujumbe pale. Vijana wanafungia kwenda kuangalia masumbwi, wanaona pale, ah, kumbe tarehe 1 kuna hichi, ah, safi sana. Kuna mechi zinakuwa zinaendelea kubwa kubwa, mechi zinaendelea. Mfano mzuri kama Taifa Stars nadhani wanacheza kesho, sio kesho kutwa. Kwenye mabanda pale ya TV yale, mabanda ya TV yale mengi, mababa yale. Bandika pale peperushi. Kwa kila anaingia pale na kutoka aone kama ah, tarehe 1 maandamano. Tusambaze ujumbe. Na sasa hivi tena sio kuambiwa, ukienda kwenye posti yoyote ya serikali, posti yoyote ukienda imepostiwa serikali, posti ya serikali, sijui miradi yayo, sijui Maulidi Kitenge, sijui Simba na Yanga, sio mpaka uambiwe. Ukiona tu posti yote imepigwa imepostiwa pale, bado ni mpya mpya. Tia ujumbe pale tarehe 1 maandamano. Ujumbe uwafikie watu wengi. Na ndugu zangu, ikifika tarehe 1 tukalikomboe taifa. Kazi ambayo tunaifanya sio ndogo. Serikali ina hali mbaya. Yaani ukiona serikali mpaka inaminya polisi ambaye ndo ameua watu kwa ajili yake, inaminya polisi ambaye ndo ameua watu kwa ajili yake, ujue ina hali mbaya. Sasa masuala ya posho posho kwa polisi, sijui yale maposho posho ya kijinga jinga yale, sijui mavyakula, sijui nini nini, watakiona cha moto, hakuna hivyo vitu tena. Watakula walipopeleka mboga. Kwa hiyo tuendelee kukaza hapa hapa. Yaani tuingoe meno. Yaani ukishamng'oa simba meno, simba anakuwa na tofauti na paka tu. Ukimng'oa mbwa meno ofisi, ana tofauti na paka au sungura, anakuwa ana tofauti na sungura, hana makali tena. Kwa hawa jamaa tuwang'oe meno yao ili wakose makali. Asanteni sana. Naomba subiri angalia hapa kuna Malkizi kapanda pia. Malkizi karibu dada. Karibu.
TK, huyo TK kwanza aongee. TK ongee alafu ataongea Faa. TK ongee alafu ataongea Faa.
Okay.
Kidogo.
TK karibu.
TK ongea kaka.
Asante kwa nafasi hii.
Okay.
Asante kwa nafasi hii. Nilikuwa napenda kujazia hapo hapo kwenye vipeperushi. Watu wengi sana huwa wanapenda kuisoma hii mistimu. Yaani kwenye vile hii mistimu ikiandika, yani ikibandikwa vipeperushi, huwa watu wengi sana kwenye hii mitaani huwa wanapenda sana kusoma. Sasa mimi nilikuwa nataka tu tuwafunze watu jinsi ya kubandika zile nini, ndika zile nini vipeperushi kwenye mistimu. Mtu unaweza ukachukua ngano ukachanganya ngano ukaikoroga
Guys, TK, samahani kidogo kakangu, nimekuingilia hapo dakika moja tu. Yeah, samahani. Guys ambao mpo hapa na comment section hapa juu, nilikuwa nataka niwaombe kesho, sijui tunaweza tukakaa kwa pamoja, kuna baadhi ya vitu tu discuss, kwa sababu najua leo tayari kuna mjadala ambao unaendelea, sikutaka tu kuingilia. Kwa hiyo labda kesho sijui mchana, labda maybe saa 7 asubuhi, labda au jioni, kwa pamoja hivi tukae, kuna baadhi ya vitu nilikuwa nataka tu share na nyinyi, alafu tuone kama tunaweza tukamove navyo hivyo.
Tuambie tu muda ni muda gani, sio la hatuna shida. Tuambie tu ni muda gani hapa.
Hapa saa 7 hivi mchana kesho, kwani kesho si Jumamosi? E, saa 7 mchana hivi ya Bongo.
Wala haina shida.
Sasa hivi pia Sasa hivi pia Haiwezekani.
Haina shida. Wala haina shida. Haina shida.
Kuongea kwa sasa hivi?
Yes.
Hata kama inawezekana sasa hivi hatuna shida.
Hata kama inawezekana sasa hivi hatuna shida kabisa.
Basi sawa, hamna shida.
Yes, kwa sababu pia
Kwa sababu mimi nilikuwa nawaza tu nyinyi mlikuwa mna vitu vyenu kwa sikutaka ku nini ku interact. Ndio maana. Lakini kama nyinyi mko flexible tuzungumze sasa hivi sawa. Na unasema Duda? Unasema?
Hawana vitu vingine, mchongo ni maandamano tu sasa hivi. Mchongo ni kuikomboa nchi.
Basi all right.
Tunakuja second.
Okay. Sawa basi. Duda, hebu ungeweza kuelezea ambayo ulikuwa unaelekeza mara ya kwanza ili waweze kusikia na wao. Guys, by the way, power tap and help share the screen as well.
Malkis, samahani, nilikuwa na kwa sababu ili naloliongea nalielekeza kwa Duda. Kuna challenge kubwa sana ambayo nimeiona kwa Duda. Sijui niweke ni challenge au niwekeje. Ukimsikiliza Duda unamwelewa kwa upana wake, ila ninamwomba tu the way ambavyo una lecture ukiwa ukijua una lecture watu ambao wana IQ tofauti, wana makuzi tofauti, wana background tofauti. Kwa hiyo hebu ninakusihi jitahidi yani kupasua pasua kama umetoa funzo let's say kwenye kuparalyze, hebu lipasue pasue kuanzia mtu ambaye ana uelewa mdogo sana mpaka mwenye uelewa ule wa juu, ili iweze kuwasaidia. Mwingine unamwona anaongea kwa mhemko, anasema ah, hilo hapo ninalijua, hilo hapo, kumbe hajui kuna namna ambayo ikiwa refreshed itapendeza zaidi na italeta matokeo. Ni kwa sababu tu yani yeye alishaambiwa ukitoka Mwenge ukienda Posta tumia hii njia ya Bagamoyo, yani yeye ndo hiyo hiyo ataseti. Kwa hiyo ukija ukisema unampa chocho lingine, yani inabidi umpe kwa namna ambayo unaenda naye taratibu. Hicho ndio ambacho nimekuja kugundua kwenye uelewa. Yani mimi kwa upande wangu, thank God, ninamwelewa kwa upande mkubwa sana na application yake naweza nikaiapply, ila sasa Watanzania walio wengi namna yao yani ya kumgeuza kwamba hii njia tu ya kumgeuza kwamba hii njia tulikuwa tunaenda sasa hivi tusitumie this road, tutumie the other road ili kwenda kufika the very same spot. Hapo ndio kimbembe kinapoanzia. Kwa hiyo hiyo ni challenge ambayo naweza nikakupa bra zangu ambayo nani katika upana wake. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikiweke kingine vizuri tu, Marcus, wewe na kuna ambaye aliandika comment hapa, ni sawa kwamba watu wana hofu, wana trauma and that you cannot avoid, ipo kwenye mioyo mpaka mtu anatoka duniani, lakini naomba niwaelezea kwamba uoga mwingi sasa hivi wanautengeneza wao. Kuna watu they are more than ready to make a movement, lakini wana
Nahisi internet yako Humble una break.
uoga sana. Angalia mfano mzuri hapa
Network yako inazingua, una break.
wanapokuja kuandika, tutawafira kwa sababu
Humble una break, una break, una break, una break, una break.
kama mtu alikuwa na kahofu kalikuwa akasema ah, liwalo na liwe
Malkis, Malkis.
Naam.
Sorry, sorry. Ngoja tumuite host. Host, naomba tupandishie Mtanzania hapa, naomba kupanda. Tanzania. Host, host. One love.
Malkis, can I continue?
Dakika moja, ay, dakika moja. Humble, ushamaliza?
One love. Ah, okay basi, okay sawa.
Nimalizie. Kwa hiyo nilikuwa ninawasihi kwa namna ambavyo tunaendelea na hii movement na tunavyojitahidi sana in as much katika uwezo wetu kuwatoa watu kwenye ile hofu ambayo maybe sio maybe ni imetokana na yaliyotokea. Tujitahidi sana kuondosha haya matakataka ambayo yanatia watu hofu, na I'm quite sure kama nilivyomwomba Duda na wengine wengi, tutaendelea maana tunazipokea kwao, afu sisi tunaendelea kuzidiscuss vile ambavyo tutadili na watu ambao kuanzia ngazi za chini ambao wamekuwa wakitumika vibaya sana kuwekea watu hofu, kudanganya na vitu vingi vinavyofanana na hivyo. Tu brainstorm mno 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 namna ambavyo tutadili na hayo. Watu wako wengi sana, mi naweza nikawahakikishia wako wengi sana, lakini achana na ile hofu ya ndani, ile ambayo wanajengewa huku nje, hilo ndio ambalo tunatakiwa tudili nalo.
All right.
Asante.
Thank you so much, Humble. Thank you. Duda, the floor is yours.
Okay. Sasa kwanza okay.
So, Yeah. Oh, please endelea, alafu mimi nitawaelekeza kitu kimoja hapo. Yes, go on.
Okay, dada Hambo umeweka vizuri sana na mimi nakubaliana na wewe kwa sababu kama nilivyosema mwanzo hapa tunakutana, tuna age tofauti, tuna exposure tofauti, tuna elimu tofauti na vitu vingine vingi sana, lakini tunamhitaji kila mmoja na kila mmoja ni muhimu sana katika hii movement. Ni kweli mimi nasema hivi, nitatoa mfano mmoja rahisi, pengine unaweza ukasaidia kwamba unaona dunia leo ilivyo, mabilionea wote wa hii dunia pengine miaka 20 iliyopita walikuwa sio mabilionea, walikuwa ni watu wa kawaida sana, na miaka 10 inayokuja dunia ita produce new billionaires. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Why sisi tuko hapa sasa hivi duniani hatui mabilionea, lakini baada ya miaka 50, 20, 100 inayokuja kutatokea mabilionea wapya kila siku. Yani dunia yani will keep on producing new billionaires kwa sababu idea ziko humu humu na resources ziko katika planet hii hii, lakini ni kama vile zimefichwa hapo nyuma kidogo za kufanya wewe bilionea. Kwa hiyo kila siku kuna new ideas ambazo vitu vilikuwepo pia, lakini watu walikuwa havijui kama vipo, vilikuwa hawajaviona sehemu vipo, lakini vitu vipo, ni wewe mwenyewe tu jinsi ya kuvitafuta na kuvipata na kuviona na viwepo. Lakini dunia haiwezi yani maanake idea za kuwa bilionea hazijawahi kuisha, lakini sisi tunaoishi sasa hivi, mimi na wewe hatuzioni, ndio maana hatuko mabilionea. Pengine watoto wetu, wajukuu zetu watakuja kuviona vitu vitawafanya atakuwa mabilionea. Maana yake ni kwamba unapokuja sehemu kama hizi unatakiwa unlearn na kulearn, yani usijilimit kwamba umeshafika mwisho, kwamba kila siku vitakuja vitu vingine vipya.
Duda, Unaweza ukajitahidi kwenda kwenye point ili tu,
Okay, point yangu ni kwamba kila unachokijua wewe pengine kuna kingine bora zaidi, chochote unachokijua wewe. Kwa hiyo kwenye hoja yangu mimi niko hivi, labda tungeenda Ikulu kama tuliamua kwenda Ikulu, kulikuwa hakuna impact kubwa yoyote Ikulu zaidi, kwa sababu Ikulu rais hayupo. Kwa hiyo mimi ninavyosema tutarget uchumi, na kwenye swala la kuogopa pia ni kwa sababu watu wengi pengine hawako motivated kuona kwamba nachukua hii riski itanipa faida gani. Yani nakwenda barabarani, yes, nimetoka kuandamana kutoka labda Mwenge hadi Ikulu. Nikiingia Mwenge hadi Ikulu kuna riski, lakini hiyo riski naichukua, kuna faida gani? Kwa sababu unaweza ukaenda hadi Mwenge hadi Ikulu ukafanikiwa, usikutane na tatizo lolote, lakini utakuwa umetengeneza impact gani zaidi ya kuonekana tulijaa barabarani tukawa tuko wengi, lakini rais hajaondoka, bunge linaendelea na mambo yanaendelea kama kawaida. Ndio maana mimi nakuja na idea kusema kwamba ukimwelewesha mtu, ukimwambia kwamba ukiweza kuingia barabarani kutoka Kibamba ukaenda mpaka kupita Mbezi Mwisho, mwendo wa kilomita 5 au 10, ukiweza kukaa barabarani kwa masaa 5 kipindi hicho, impact yake ni kwamba serikali itatumia nguvu nyingi, itatumia magari ya washawasha, itatumia mapolisi kuja kukuondoa wewe barabarani, itatumia na mabomu ya machozi. Kitendo hicho kitasababisha msongamano mkubwa wa magari yanayosafirisha bidhaa mbalimbali kwenda nchi nyingine na mikoani kushindwa kwenda, kwa sababu barabara ndio hiyo hiyo. Mapolisi hawezi kutoka Central au kutoka popote pale bila kutumia barabara hiyo kuja kukuzuia wewe unayeandamana. Yaani kabla hajakufikia wewe tayari ushatengeneza jamu ya kufa mtu, kwa sababu yatakuja magari mengi ya polisi pale ulipokuwa wewe. Hicho kitendo kitafanya mabasi yashindwe kupita, kwa sababu barabara itakuwa bize kuliko kawaida siku zote. Ina maana mabasi ya mwendokasi yatashindwa kupita, bajaji na pikipiki na watu wanaokwenda mjini kwenye shughuli zao pia watakwama. Hicho kitendo peke yake kabla ya kukufikia wewe kinatosha kutibua utaratibu mzima wa usafiri katika maeneo hayo, ambayo sasa usafiri wa maeneo hayo watu hawaendi disco, watu wanaenda, hiyo ni source kubwa ya uchumi. Ina maana watu wanapeleka bidhaa muhimu kama mafuta, ambayo mafuta ndo yanaamua bei ya vitu vyote. Mfumuko wa bei unasababishwa na mafuta, guys. Kwa hiyo kama utaweza kufanya kuzuia magari ya mafuta yasifike point B on time, maana yake ni kwamba kuna pesa zitakuwa zimepungua somewhere, na kuna mtu mic yake iko on, naona huyu anaitwa M Movement.
Umesikia?
Sorry.
Yani wewe unachotakiwa kufanya tofauti na kwamba ukienda Ikulu ni kitu kizuri, lakini Ikulu tutakwenda baadaye wakati tumeshachosha. Lakini mimi ninachozungumzia ni kwamba lazima tuikoseshe serikali pesa, na tunazungumzia pesa nyingi, kwa sababu yale magari yakikwama pale, unajua mimi nimeshawahi kumiliki magari ya usafiri, nimeshawahi kumiliki magari makubwa ya usafiri ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo najua biashara ya transport ilivyokuwa. Unapompa mtu gari yako aende, dereva na wale wanaofanya kazi kwenye magari, unawapa posho na muda fulani. Labda tukitoka hapa mkibeba mzigo safari ya siku 2, unawapa hela ya kulala hoteli, unawapa hela ya chakula na posho yao. Ikitokea kuna dharura yote ikatokea,
Sawa. Kuna maswali huku, kuna mtu anauliza kwamba tunatokaje?
yes. Swala la kutoka sasa liko hivi, mwanadamu akielewa kitu faida yake ni motivation, anakuwa more motivated. Yani akiona kwamba hichi kitu kina faida. Kwa mfano watu wanaopanda maboti West Africans kuja Europe, risk wanayochukua yale maboti, wanakaa siku kabao barabarani, kuna mapapa na kile chombo kinakuwa ni dhaifu kwelikweli. Ni kwa sababu wanajua wakifika Ulaya watapata green pasture. Lakini hivi hivi watu wanachukua mpaka kwa sababu ya mwanadamu akiamini kwamba nikifanya jambo zuri nitaenda peponi, ndio anakwenda peponi.
Sawa sawa, mimi naomba niseme kitu kimoja pia ku add kwenye kitu ambacho Duda anasema. Juzi nilizungumza kwa pamoja, tulikuwa niko live na wenzangu, sijui kuna wengine walikuwepo huku upande huu, lakini tulimpigia simu Joseph Ole Shangai ambaye ni mwanasheria wa Masai na yeye pia ni Masai, na kama mlibahatika kuona baadhi ya videos ambazo Wamasai walikuwa wamevunjiwa nyumba zao na wao walikuwepo ndani. Kile pia ni kijiji chao. Joseph Ole Shangai mimi namjua na nimefanya naye kazi, na hata kwenye issue ya Masai toka kipindi hicho alipokuwa anawaleta Wamasai huku kwenye bunge la Ulaya, mimi pia nilishiriki naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu sana. Nilimpigia simu na nikamuomba tumweke live ili aweze kuwasimulia watu kilichotokea na hatua ambazo anazichukua. Alifanya hivyo, nafikiri tulikuwepo watu kadha wa kadha. Sasa nikamuomba pia kikao pembeni ili tuweze kuangalia namna gani tutamobilize na Wamasai wawepo upande wetu. Wamasai ni watu ambao wako wengi sana, wote tunafahamu, na sasa hivi ni kipindi ambacho na wao pia wana hasira kutokana na yale ambayo yanapitishwa kwenye eneo lao. Wanatolewa kwa nguvu, wanaibiwa, hata kuibiwa ardhi yao, wanafukuzwa, wanavunjiwa nyumba na vitu kama hivyo, na hali ya kuwa wao hawataki kuhama ile eneo. Sasa nimemuomba kwamba na Wamasai wawepo, watu join na sisi kwa pamoja, au sio, tuweze kushikamana katika hili. So akaniambia sawa, lakini toka siku ile, kwa sababu naye pia yuko mafichoni, nampigia naona hayupo WhatsApp, lakini nitakapompata na amesema ni sawa, linawezekana, kwa sababu mimi alishawahi kuniconnect na kiongozi wa Masai, lakini nikaona nisiende kwanza moja kwa moja kule, nimpigie yeye simu, kwa sababu yeye ni mtu ameshafanya naye kazi na anafahamiana naye. Sasa niko katika hizo harakati za kuwa mobilize pia Wamasai wawepo na sisi katika haya maandamano, na najua kwa hasira ambao wako nayo sasa hivi inawezekana. So hilo ni moja, lakini sijui na nyinyi kwa upande wenu mnaionaje hii, kwamba najua hiyo maandamano ya amani ninyi huko hamyataki wengi wenu, na mimi kama nilivyosema mara kwanza, we agree with you, na tunajua hasira mlikuwa nayo na kila kitu, lakini kama je, kuna options kama hizi tunaweza tukazifanya pia wakati na mambo mengine upande wenu yanaendelea? Kwa huku upande wa One Love huko.
Option ya kublock uchumi, si ndio?
Naweza kujibu au naweza kujibu
Okay,
Option ipi?
au
Tanzania jibu. Tanzania jibu.
Mi naona kama ameuliza swali issue hapa jamani, hata kipindi Abili anapanda hapa juu, lengo kuu lilikuwa ni kuparalyze, na hata sisi pia lengo kuu lilikuwa ni kuparalyze. Asilimia kama 40 au 50 tumeweza, kwa sababu tumeona mataifa ya nje hayatoi msaada tena Tanzania, na kuna vikwazo vingi vya kiuchumi Tanzania. Sasa hili la kwenda ku paralyze kwenye mabarabara na ndo tulilokuwa tumelipanga litimie tarehe 9. Tarehe 9 tulipanga, na ndo maana zile ruti zikapangwa kwamba tukitoka UN tuende tukakae bandarini tuparalyze pale, ndo mizigo inaposhuka ambayo inaenda mataifa mengine kama Uganda na wapi na wapi, Rwanda, Burundi.
Tukitoka pale tukaparalyze uwanja airport, tukitoka airport, hiyo ni kwa Dar es Salaam. Na mikoa mingine pia tuliwaambia watu wakae sehemu kama mastendi, kama wilayani pia wakae kwenye mastendi, kwenye makutano ya barabara yanayoingia kutoka mikoani au wilaya zingine, ili kukata tu mawasiliano ya kisafari, mawasiliano ya kiuchumi. Sasa mimi ninajibu hivi, ili haya yote yafanikiwe, tunahitaji kuhakikisha tumeshinda kuwatoa watu barabarani. Kitu kigumu na nilichokiona ni shida na tunatakiwa tukifanye kiwe chepesi ni kuwatoa watu ndani, kuwaondolea ile hofu ya risasi zile walizozishuhudia, kuwaondolea zile hofu na wasiwasi na uoga. Tukisha tu ingia barabarani, sasa maamuzi yanabaki kuwa yetu. Na kitu kingine hatutahitaji kwa sasa au kwa kesho au mpaka tutakapokuwa barabarani kutajua location kwamba piteni barabara hii, kutanieni barabara hii, kwa sababu tarehe 9 tulishuhudia walienda kudhibiti zile sehemu ambazo tulitaka kukutania. Kwa hiyo tutataja location tukisha shinda tuko barabarani, ndo tutaamua sasa kwamba tukakae bandarini, tukakae wapi. Ikulu sio sehemu ya kwenda watu 10,000. Ikulu ni sehemu ya kwenda watu kuanzia 100,000 na kuendelea. Na Ikulu sio siku hiyo hiyo twende. Tukishafanikiwa kuingia barabarani, Ikulu tutaenda hata siku ya pili tukiwa nambi ikiwa kubwa zaidi, tukiwa tumesha paralyze, hakuna movement yoyote kwenye nchi. Ndo sasa tuna uwezo sasa wa kusema sasa Gen Z tuko labda 200,000, tuko 100,000, na kwa mkoa wa Dar es Salaam tuende Ikulu, kwa mkoa wa Dodoma tuko watu 100,000 tuende Ikulu. Kwa hiyo jibu langu na msisitizo wangu ni watu kufanya juhudi ya kuwatoa watu ndani. Kumbukeni dada zetu wale wa mama zetu wauza michicha, dada zetu, ndugu zetu wengi wanaofanya bodaboda kazi, wanaofanya kazi kwenye magereji, kwenye yani sehemu tofauti tofauti za kiuchumi, za kiutafutaji, kwenye mastendi. Watu wengi hawana simu kubwa, watu wengi hawajikimu kimawasiliano, wengine hawana hata VPN. Ndo tumeamua kampeni ya kusambaza vipeperushi. Kila Mtanzania ambaye anaisikia hizi sauti, jukumu tulilonalo ndani ya siku 4-5 hizi ni kusambaza vipeperushi. Tukishaingia barabarani, maamuzi ni yetu sasa sisi kuparalyze na kuikomboa nchi. Asanteni.
Sawa sawa, thank you Tanzania. Kuna mtu mwingine I think alikuwa anataka kujazia hapo.
Okay, nilikuwa nataka niongee mimi. Nilikuwa nasema hivi. Sisi pamoja na kwamba tuna hoja ya kuzua taharuki, lakini pia lengo letu la msingi kabisa namba moja ni kuparalyze. Tunazua taharuki, lakini lengo letu namba moja kabisa ni kuparalyze. Kwa hiyo tunaungana mkono na hiyo hoja, tutatoka taharuki, tutazua katika maeneo ambayo tunajua tuna paralyze kabisa, kama magari hayatapita, malori yale yasija vyakula, basi ya mkoani hayatapita, tutachoma matairi barabarani, tutafanya kila kitu, lakini lengo letu kuu ni kuparalyze kama alivyokuwa anaongea kaka nani pale ambaye alikuwa ameweka sauti yake pale. Tunaungana naye mkono kabisa. Lengo kuu la maandamano yoyote ni kuparalyze. Kwa hiyo tunaunga mkono hiyo hoja.
Sawa sawa, thank you so much guys. Sasa mimi labda niseme kitu kimoja. Toka juzi nimekuwa namtafuta huyu jamaa wa kutu connect na Wamasai ili tuweze kushirikiana nao. Leo kesho asubuhi pia nitajaribu kumpigia tena au nitajaribu kumpigia mtu ambaye namjua anafanya naye kazi ili tuweze kujua tunafikia wapi, tuweze kutoa update mapema, tuwapate hawa. Tunajua tukishapata nao ndugu zetu wingi unaongezeka, namba inaongezeka, na ndio kitu ambacho pia tafikiri tunakipambania, namba. Namba ikiingia mtaani haiongopi. So yeah, alafu pia mimi nilikuwa nimesuggest kitu kimoja hapa, sijui na nyinyi mnakionaje hii, kwamba zile barua za kwanza zilizotumwa polisi na kila sehemu za kutoa taarifa kwamba tunataka kuandamana, Nimemwambia Pasama anitumie hizo barua, mimi nitume mtu na anaweza akaenda pia akiwa live kuzifikisha pale, kwa sababu nasikia kuna watu walikuwa wanasema, Diana alipanda akasema kwamba hizo barua zilitumwa kwa njia ya kidigitali, kwa hiyo wamesema inatakiwa mtu aende. Kwa hiyo kama watatupa hizo barua, mimi naweza kuandika nyingine kwa watu wengine hapa, tunaweza tukashare mawazo wote kwa pamoja, tukaziandika nyingine tukazipeleka, lakini kama zile zipo na nyinyi mlizipitisha, labda kama mlishawahi kuziona mkazipitisha, basi tutumie tu hizo hizo, au kama kuna tunaweza tukaandika nyingine pia, sio mbaya. Mimi naweza nikaandika tukashare mawazo wote hapa, nini kiandikwe, tukaandika. Tunajua hawawezi kuzichukulia maanani, tunalijua hilo, lakini kwa sababu ni nchi ile na ina sheria zake, tutafata zile procedure ili kesho na kesho kutwa wasipate excuse ya kusema kuna hili na hili na hili hamjalifanya. Kwa hiyo kuna barua zilitumwa, lakini tunaweza tukaandika nyingine. Nyinyi sasa hapa tutakubaliana, alafu mimi nitatuma mtu akiwa live anaenda kuzipeleka pale, ili kesho na kesho kutwa watu wakitoka wasiseme kwamba hawa kufuata sheria, sijui hawa wahalifu, sijui wauni, sijui magaidi. Kuna barua ililetwa, mliipiga stamp kwamba mmeipokea na tunayo hii hapa. Kwa hiyo hili ni kitu ambacho pia nimesuggest leo.
Wapi unatuma?
Kwa kama mnaona kinafaa tuende nalo.
Samani, samani Marquez, samani, unamtuma wapi?
Yes.
Hapo hapo Tanzania au nje ya nchi?
Tanzania.
Wewe unataka kumtekesha huyo mtu hapo, unataka kumtekesha huyo, ili nchi lenyewe libovu hilo, acha
Yupo tayari kwa hilo?
Sasa tukileta sasa tusilete uoga.
tuende hivyo hivyo.
Tusilete uoga. Hebu nisikilizeni. Sasa huo ni uoga.
Basi kama yupo tayari Malkins,
Sasa mbona hasa kama yuko hapa tayari si mnamkatisha tamaa tena?
Malkins kama yupo tayari hatuna shida. Aende tu.
Yuko tayari. Ni yeye mwenyewe ndio amejitolea.
Hatuna shida.
Ni yeye mwenyewe ndio amejitolea.
Wala haina shida. Haina shida kabisa.
Yeye mwenyewe amejitolea. Yeye mwenyewe amejitolea.
Haina shida kabisa.
Amejitolea yeye mwenyewe na akaniambia mimi niko tayari kuipeleka.
Na mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja.
Asema sasa
Sawa kabisa. Na mimi nilikuwa na shauri sehemu moja. Nilikuwa na shauri sehemu moja tu kwamba barua tayari zipo. Haina haja ya kujisumbua tena kuumiza nguvu, kutumia nguvu kubwa, kuumiza kichwa. Barua tayari zipo, zibadilishwe tarehe, ziende hizo hizo.
Lakini nafikiri moja ya vitu ambavyo vilizungumza hiyo basi itafanyika. Mimi nafikiri kama ipo ya Sama akasema ataongea na Habil, watanitumia hizo, alafu nitakuja kuzisoma hapa, nyinyi mkiziafiki basi zitatumwa kule ziwe printed zitapelekwa. Lengine ni kwamba tukumbushane tu, serikali ina nguvu, tunaijua hiyo ina, yani sasa hivi iko very strong, japokuwa tumeweza kuiparalyze kutoka tarehe 29 Oktoba, lakini bado inaendelea kusimama. Kwa hiyo ili tuweze kuiangusha tunahitaji kupiga piga kwanza miguu ile, tumbo nini, yani tunamdhoofisha ili tukija kuingia sasa kwenye lengo kuu kashachoka. Lakini sasa hivi bado mabawa yake, lakini sasa hivi bado mabawa yake yanatanua tanua, yani bado yumo. Kwa hiyo ili kumtoa moja kwa moja hatuwezi kwenda kwenye lengo kuu tukafanikiwa kama hatujaanza one step at a time. Kwa hiyo lazima tupige mdogo mdogo kama hivyo, mara tumeenda kuzuia magari ambayo kama Duda alivyosema magari ya mafuta yale tayari hapo kuna hela haijaingia siku mbili tatu, tukifanya hivyo kuna pesa hapo haijatembea, serikali inasimama kwa sababu ya uchumi. Uchumi, hela ikiingia mfukoni yenyewe ndio inapata kusimama. Haya mambo yote wanayoyafanya ni kwa sababu ya pesa, uchumi. Kwa hiyo uchumi sisi tukiudhoofisha, maana tayari tunampiga piga huku na kule. Ah, hawa jamaa sio imezima hii. But yeah, umeona guys, so sorry kidogo, naomba ni mute niweke simu charge.
Samahani, Marcus, Marcus, Marcus.
Naam.
Hizi mada mpya zinazokuja nilikuwa napenda tushirikishe majority pia, yani watu wanao comment hapa ili tusionekane tena kwamba walipanga watu wanne walikuwa wanajibizana hapo juu na upande wa pili sijui fulani, yani waseme ndio au hapana. Kama kwako huko wataandika chini ni kitu sahihi, sio baadaye tena anakuja mmeanza kutuchanganya nini nini, unajua lawama eh. Kwa hiyo ili tukubaliane, maana naona comment zingine ambazo ni sijajua isionekane hizo barua tunazipanga sisi.
Na mimi pia naomba niwaelekeze kitu hapo chini. Naomba niwaelekezeni kitu hapo chini. Naomba niwaelekezeni kitu hapo chini. Mnayo comment hapo. Hamjazuiliwa kufanya taharuki. Hamjazuiliwa kufanya taharuki. Hizi ni taratibu tu. Hazizuii kufanya taharuki. Kutoka barabarani ukachoma tairi haujakatazwa. Lakini hizi ni taratibu tu. Kwa hiyo acha wazifanye taratibu zao, lakini sisi kwenye taharuki zetu tupo pale pale. Haujakatazwa. Maana utashoka chini, ah, tunatoka tena kwenye hoja, tunatoka kwenye nani? Ah, haujazuiliwa.
Hapo kingine Martin, kingine
Tusionekane sisi ndio tunapanga zaidi, basi tusikilize hata wao wana hoja gani, wakasikilizwa pia. Don, nadhani umepanda hapa, una kitu?
hawa ndugu zetu Hawa ndugu zetu comment section sometime wanachanganya. Jamani, ni hivi, Taharuki tumezungumza, tunaenda kufunga mwezi sasa. Sijaona taharuki, sijasikia taharuki. Ishu iliyoko hapa kubwa, hebu chongesheni vipeperushi, andikeni maukutakuta hayo mabarabarani huko, chongesheni vipeperushi, tupite kwenye mabanda ya video, tunasambaza tunayarusha hapo chini. Asubuhi watu wakiamka wanayakuta. Yani ishu tufikie kila mtu, hata ambaye hana simu. Tuko watu milioni 70 hapa tunajadili, tunafika watu labda 1,000. Tunajivunia watu 1,000 wakati nchi na watu milioni 70. Nguvu yetu kubwa inakuwa inaishia kwenye watu 1,000 na tunaona kama tumewini. Tumewini tu TikTok, lakini nchi hatujaiwini itufikirie sisi.
Kazuri, Kazuri, panda hapa juu, msiwe na comment tu chini hapa tuonekane sisi, baadaye mnatulaumu. Pandeni hapa juu, mna hoja, pandeni juu. Mi sipendi mna comment negative, baadaye tena mnakuja na positive, sijui vitu gani, baadaye hamtokei barabarani. Doni, ongea, tuwape nafasi pia. Doni, sijui Dani, sijui Doni, sijui.
Mkomba, Mkomba, nasikika, nasikika,
Tumeni request mpande juu. Tumeni request,
nasikika.
Amakomba, Amakomba,
msije mkatulaumu baadaye.
Tunakusikia, tunakusikia,
Amakomba,
Dan, nasikika.
tunakusikia.
Amakomba, samani, samani, Amakomba. Huyu Kazuri kaongea jambo la maana. Kuna watu wengine hapa juu hawezi kupanda.
Mkomba, nasikika.
Ngoja kwanza Dan, ngoja kwanza Dan,
Unasikika, unasikika, unasikika.
Unasikika.
ngoja kwanza takukaribisha. Yaani hapa tunatakiwa tuende sawa wote, comment section tulioko hapa juu letu ni moja, hakuna aliye zaidi juu ya mwingine. Issue iko hivi, hawa ndugu zetu wa Tanzania au maviongozi yetu tulionayo hapo, hayo majitu sio, yani hayo majitu sio kwanza ya kuyabembele. Mi naona hata hayo mambo ya mabarua, yani zi tuandae jinsi ya kuwafikia watu wa chini, watu ambao hawana hata simu kubwa, watu ambao hawana hata VPN. Tukisha wafikia pale, tukawa namba nyingi bara, tukisha itoa hivi, ngoja niulize swali hivi, tukisha itoa CCM madarakani, nani atakuja kutuhoji tena barua? Eti mlileta barua na tumeshaweka rais wetu pale tunayemtaka kwenye nchi yetu. Issue tuzungumzie ushindi hapa bana, mambo ya mabarua barua,
Kipi sasa malizi kwamba tuende na hilo ama tuende na la vipeperushi?
tutembee na lipeperushi mabarua hizo tumeandika mpaka
Yanaweza yakafanyika yote, yanaweza yakafanyika yote. Wale wa barua waendelee na barua na sisi
sawa, yote afanyike ya
Tanzania make
tuendelee na zoezi letu ya peperushi
vipeperushi.
Tupeane muda wa
kama kawaida.
nimejiegesha, si unajua
kuzungumza, tupeane muda wa kuzungumza guys, tupeane muda.
kuna network yenyewe sio nzuri, nilikuwa nataka niongee kidogo
Mina jamani, jamani, kwani barua mara ya kwanza sijilitumwa?
make nimejiegesha sehemu tu,
Nani wala kumwachi huyu aliyejiegesha? Basi ongea basi, dakika 2, ongea, ongea.
alafu nimetoka nje hapa,
Aya, jiegesha, eti jiegesha.
nilikuwa nasemaje?
Haya, ongea.
Sisi tulishaumwa na nyoka, kwa hiyo tukiona jani lazima tushtuke. Sisi tulikubali kuwa upande wa takubali kuwa upande ambao wa utulivu wa kuchoma choma. Kama mtaweza kutusaidia, tupazisheni sauti katika vyombo mbalimbali, kwa sababu kama Malkiz wewe una jina kubwa, tufocus, tutafute watu. Tunahitaji watu watoke nje. Barua tushaandika hazijaleta matokeo yoyote, hazijaleta matokeo yoyote. Ndio maana chini watu hapa na comment hivyo. Sisi ni taharuki na kutafuta watu, tuandae vipeperushi vya kutosha, mtusaidie huko katika mafacebook nini, ndo tunacholilia kwa sasa hivi. Sisi tunataka watu watoke, ndo hiko ambacho ni kikubwa tunachokililia sisi hapa ni iko tu.
Unajua umesikia
Nilikuwa nataka nikiweke hapa sasa. Mambo ya mabarua tushayafanya, lakini hayajaleta tunda hata moja.
samani kidogo, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi najua mmefanya vitu vingi sana. Mimi nimeingia juzi tu leo na siku ya sita. Lakini Dan, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja tu kuwataarifu. Sawa? Lakini mimi naweza nikafanya hata kimpango wangu. Mimi nikaja kuambieni tu barua imeenda na hii hapa received, na mtu akaingia live hapa na akaenda akapeleka na fresh tu. Nimekuja kuwapa taarifa. Lakini mimi kupeleka barua hakuzuii jambo lolote unalotaka kulifanya wewe. Yaani kitendo cha kupeleka barua ni dakika 5 tu. Mtu anachukua boda anaipeleka na anatoka. Tumemaliza. Alijadiliwi. Yaani sio jambo la kujadili. Hii nimeleta mimi leo na ndio maana nimekuja tu kuambieni. Ni sio jambo ambalo tutakuwa tukijadili kila siku, hapana. Yaani hapa nikishuka mimi kesho jamaa anaenda kumaliza. Tumeua upande huo.
Hamna shida, hamna shida.
Halizuii, halirudishi jambo lolote nyuma.
Yaani huo ndio ukweli.
Basi una baraka zetu, una baraka zetu kabisa.
Na
Endelea.
hicho tu ndio nilikuwa nakitaka, lakini sio kwamba eti hii tu ndio itakuwa linajadiliwa kila siku, hapana.
Una baraka zetu, endelea.
Yaani barua inatumwa just kuwanyima excuse, kuwanyima tu excuse.
Haya, na mimi nashukuru.
Wala haina shida.
Na sisi wenyewe tunashukuru.
Yeah, lakini kwenye upande wa kumobilize watu, watu wawezidi kuwepo. Kuna makundi ambayo yana hasira, kuna makundi ambayo hayafanyiwi vitu sahihi kwa usawa, kama Wamasai ni kundi la watu wengi sana. Kwa hiyo tunaendelea bado kuwatafuta wawe upande wetu, washirikiane na sisi ili siku ya kutoka na wao wawepo. Hicho
Sawa kabisa. Naona hapa hata hapo chini kwenye comment section wameunga mkono kama barua iende na shughuli nyingine ziendelee pia. Kwa hiyo kwenye hilo tuko
kama kawaida yani.
Hilo pia nalo zuri hilo.
pamoja.
Sawa basi, inshallah mimi nitakuwa nawapeni update basi Wamasai huko wametujibu nini.
Aya, sawa, yani hapo hata mimi
Sawa kabisa, nashukuru. Pia nilikuwa na shauri kitu kimoja
Haya,
nimeelewa,
Malkiz.
sawa, kikubwa tupate namba
tukubali kama
Malkiz.
tena, tuliwakuta na Wazambe
haiwezekani tuungi mkono.
Naam.
wale wanafanya wote wakusanye.
Malkiz, nina ushauri.
Yes.
Na ushauri kitu kimoja.
Nasikia Arusha.
Wamasai wakikubali, Wamasai wakishakubali, tuongee pia na Larry Madowo. Hiyo siku saa ya tukio na yenyewe pia awepo.
Na nani?
Sana sana kwenye eneo zima la Masai hapa lazima Larry Madowo awepo na yeye pia.
Ali Madoa?
Lali yule mwandishi wa habari wa Kenya, Larry Madowo.
Larry, okay, Larry Madowo. Okay, sasa. Sasa.
Lali, yule mwandishi wa habari wa Kenya, Larry Madowo.
Larry. Alright, basi sawa. Basi guys, sawa, mimi nita update basi Wamasai huku imekuwaje.
Sawa, tunashukuru sana. We ukizipeleka utakiturejeshea majibu ni sahihi tu, kwa sababu zote nguvu tunazihitaji, lakini
Alright.
Dada Malkizi, unaweza
tufocus na wewe ukifanya hivyo, kikubwa tukutane katikati.
ukamkaribisha Duda akatupa nondo kwa ajili, yani akatupa mbinu kwa ajili ya hizi siku 4 kuelekea tarehe 1, maana hiyo ndicho
Alright. Okay, poa. Subiri nimwambie hapa. Subiri nimwambie.
Tumia pesa.
Duda bwana, sorry bwana, nimekuinterrupt. Huku kuna wanetu huku wanasemaje, wanaharakati kwamba wanataka uwape mawili matatu kuelekea tarehe 1, tarehe 31 mkesha kuamkia tarehe 1. Wana jambo lao na wangependa kupata ABC kutoka kwako na pia kutoka kwa mtu mwingine yote ambaye yuko hapa kwenye panel.
Okay, ni kitu kizuri sana kwa sababu ya maandamano mwanzo yaliyopangwa na Gen Z ilikuwa ni maandamano yasiyo na kikomo, na hizi tarehe tunazipanga, lakini siku zote watu wanaandamana na watu wanaandamana mpaka kwenye mioyo yao. Kwa hiyo Watanzania wanapokuwa na jambo lao tarehe 61 ni big up sana, kwa sababu serikali itaingia tena hasara kutuma mapolisi na watu wengine kuzuia hayo maandamano. Kwa hiyo ni mbinu ile ile pia ya kuikosea serikali mapato. Hata tukiwakosesha 10,000 ni kitu kizuri, kwa sababu dunia hii watu wanavimba wanapokuwa na uchumi. Kwa hiyo mimi naona kwamba watu watoke kwa wingi, na vile vile tungekuwa tuna target zetu pia katika kutoka. Hatuna haja ya kusema hapa labda, lakini tuangalie sehemu gani ambazo ni potential. Mimi nimetoa kodi hiyo kwamba jamani, kuna sehemu fulani ambako hailindwi sana, lakini tukifanya kitu fulani maeneo karibu na hilo eneo, ina maana mabasi pia hawezi kumove sana maeneo hayo, na hiyo sehemu ni kilomita 200 labda kutoka Mbezi hadi Chalinze. Kwa hiyo sehemu yoyote katika hizo sehemu ni potential, hatuwezi kusema sehemu fulani, lakini pia serikali ikijua hicho kitu, ikichukua magari kutoka mjini kupeleka kule kwenda kuwazuia watu, hata kama hatujatoka tutakuwa tumeshinda, kwa sababu itatengeneza hiyo traffic jam. Ni muhimu kwetu sisi kwa serikali kukosa mapato. Kama mtu alipanga kufika sehemu B time fulani na akafika kesho yake, ina maana kuna vitu kibao kule vimeshakuwa fucked up. Huo ndio ushindi wenyewe, unatumia brain una gain kitu kikubwa. Ndio maana tunasema sasa hivi sio no pain no gain, sasa hivi ni more brain more gain. Unapotumia akili ni silaha kubwa kuliko kubeba bunduki. Bunduki mzigo tu, silaha ni brain. Dunia sasa hivi inaendeshwa kidigital, na wewe unapotumia brain, kwa sababu you are well informed, ina maana wewe uko ahead ya mtu ambaye kakaa anatumia bunduki, anatumia jela, anatumia watu ambao hawana akili. Vijana wengi unaoona sasa hivi hao wameelimika, sio kwa sababu wamekaa darasani na kupewa vyeti, wameelimika kwa sababu kiganjani kwao dunia ipo.
Hawajatoka nje ya Tanzania, lakini kwa sababu wana internet kwenye viganja vyao na wanajua jinsi ya kuitumia, wanavyo browse, wanajiconnect na dunia nzima, wana information zaidi kuliko mtu ambaye amegraduate lakini hana internet. Dunia sasa hivi hii school system education is outdated kwa sababu you don't need kukariri mlima Kilimanjaro kilomita ngapi, wakati wewe unaweza uka find out hapa in a matter of second. Unaweza ukaiuliza swali ukajua of second, unaweza ukaiuliza swali ukajua vitu vyote. Kwa hiyo mtu alikuwa hapo nyumbani kama ana internet, yeye yuko well informed kama mtu ambaye yuko Europe, ana information zote, anajua what is going on. Kwa hiyo wewe unatumia brain kwa sababu ndio silaha pekee uliokuwa nayo, una bunduki. Kwa hiyo wewe unatakiwa umzidi Samia kwa sababu yeye ana miaka 60 na mtu mwenye miaka 65 na wewe mwenye miaka 25, hata kama kakuzidi pesa wewe umemzidi kwa sababu wewe una life nyingi mbele yake, una energy nyingi sana. Kwa hiyo no matter what, anaweza akaonekana yeye ana vifaru vinamlinda, ana pesa, ana cheo, lakini wewe hata ukiambiwa bwana uwe rais wa nchi hii alafu una miaka 70, huwezi ukakubali. Mimi ukiniambia niwe na miaka 70 alafu ni rais wa nchi au ni miaka 25 alafu ni Gen Z sina kitu, nakubali kuwa miaka 25 Gen Z kwa sababu ndio maisha. Kwa hiyo lazima uone hicho kitu katika engo hiyo kwamba wewe hata kama una pesa leo hii wewe ni yani wewe una thamani kubwa kuliko mtu mzima mwenye pesa nyingi, kwa sababu yeye ana miaka 70. Hata Biblia inatuambia kwamba maisha ya mwanadamu ni miaka 70, baada ya hapo ni bonus tu. Kwa hiyo wewe lazima ujione kwamba wewe uko ahead of her in so many ways, in so many forms. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana, kama wameamua kutoka saa 61 ni big up sana, na hicho kinachofanyika hata kama hakitafanikiwa katika macho ya kuonekana, the fact kwamba serikali italala na viatu, itaumiza kichwa, itatumia magari na mafuta, itatumia mapolisi kuwalipa posho kwenda kuwazuia watu, hakuna ushindi zaidi ya huo.
All right, thank you so much Duda. Bwana Tanzania, nadhani umemsikia Duda na everybody else. Mimi niseme tu niwaage, nimekaa live leo.
Ngoja kwa Marquis, naomba niongee kidogo.
Okay.
Naondoka.
Nilikuwa sijui kama tarehe imepangwa mpya, ila tu nikopo na mawazo kuhusu hilo. Jamani, wakati tunafanya maandamano hii jana juzi, kulikopo na ile kuogopana kutoka nje. Ni kweli tumeambizana kwamba ukitoka nini sorry, ndio tunaogopana tunapotoka nje. Uitikio ni mwingi sana, watu wanatoka nje kwa wingi sana. Tatizo nani aanzishe maandamano? Nani? Mimi ningependa tu na vile kila mtu anaogopa, wengine wameona kama Manzese pale Ubungo, mwanamke kapiga dera lake vizuri, lakini wakimchunguza chini kapiga buti, yani kama za polisi, yani kuna kuogopana hapa na pale. Mi ningeona tu kama watu wengi wanatoka nje alafu kila mtu anaogopa ile kulianzisha ni nani, ni vyema ukatoka wenyewe na watu wako labda ambao wewe unaona unawaamini. Kwa mfano mi mwenyewe yani naweza kuwa na watu wangu 10, Duda hapo kwa na watu wako 10, Hambo kwa na watu 10, yani wale ambao unawajua, mnajua kiasi kwamba mkitoka nje kwa pamoja, unajua mtu fulani yuko nyuma yangu, mtu fulani yuko, yani mnajuana kuliko ile kuhofiana, kwa sababu watu tunatoka wengi kwa wingi, lakini kuna hali ya kutegeana, ile kituo cha basi, nani sijui nani ataanzisha, yani kuangaliana angaliana, kuogopana ogopana. Kwa hiyo ni vyema ukatafuta mtu ambaye au kundi la watu ambao unawajua, unatoka nao nje, alafu tunakutana nje huko wengi kwa wengi, wengi kwa wingi, kuliko hiyo kutoka mmoja mmoja utakianzishe mbele kwa mbele, hizo zinakuwa hofu. Wewe chukua tu watu wako ambao unajua unawaamini, huko mbele, mbele kwa mbele tunakianzisha. Ndio hivyo tu, ili kutoa ile hofu yani, kwa sababu ile hofu ile kila mtu unamwangalia, oh sijui nini, huyu mwenzangu sio mwenzangu, huyu mwenzangu sio mwenzangu. So tafuta watu ambao unawajua mwenyewe personal yani, ndio hivyo tu.
All right. Jamani, huyu ni Lioness, everybody.
Jamani, Markizi, kabla hujaondoka, Markizi, samahani, kabla hujaondoka, nina ombi ambalo ninawaomba sana Watanzania wote tulioko hapa tuchukue kumbukumbu zetu za mabunge haya, tumeposti sana kwenye TikTok zetu.
Yes.
Naombeni tuzihamishie Facebook, kila mmoja akiwezekana afungua akaunti hata feki kule, tuzihamishie kule zile zile hizi tunazozungumzaga hapa, tumerekodi nyingi za kina Nkosama, za kina Abeli, za kwetu sisi hapa, tuzihamishieni kule TikTok.
Nani kule Facebook zote. Tukifanya hivyo ndani ya siku 2, watu kule ni wengi, alafu watu wa kule ni wazembe kusoma yani watu wa Facebook ni wazembe kusoma comment. Kwa comment hazitasaidia. Tuchukueni hizi voice zetu, nondo zetu tulizo post kwenye page zetu, tuzihamishie kule. Tufanye hivyo, yani tukifanya hivyo ndani ya siku 2 hizi tutakomboa watu wengi, yani tutawaokota wengi mno kule, na mtanambia ndo wazo langu hilo.
Sawa sawa.
Pia One Love alipendekeza kwamba zianzishwe live. Kuna mkaka hapa kwetu pazuri amepanda hapa kwamba tupe utaratibu wa kufungua live kule kutoka Facebook. Nadhani pia tutawavuta watu wengi ili ziwe naunganishwa.
Okay.
One Love
Sawa
Sawa sawa.
alipendekeza hiyo.
sawa, kabla dada Marikizi hujaondoka,
Yes.
umezungumzia swala la kuandika barua. Mimi naona we kama unaweza kuandika andika, ila CCM tunawajua na serikali yao, wanaweza wakapokea hiyo barua baadaye wakaja wakatuambia kwamba kulingana na hali naam.
Ah, hilo limeisha GNZ, hilo limeisha brother. Hiyo sio mada tena, limeishapita hilo. Atajua yeye atakavyofikisha na
Aisha muda ndio maana tumemwachia.
Sawa, nilitaka tu kusema kwamba kaka Tanzania polisi wasije wakapokea hiyo barua wakaja kutuambia kwamba
Tanzania mnazidi tunaongea kuombe.
polisi wasije wakapokea hiyo barua wakaja kutuambia kwamba barua yenu tumepokea, ila tunaomba muahirishe mfanye siku nyingine. Wenyewe waende wapewe tu taarifa kwamba sisi tunakuja, wao wakubali wasikubali, sisi tunakuja.
Hamna shida. Sawa sawa.
Nilikuwa nasemaje? One Love.
Alright, but guys, mimi niwaage inshallah kesho. Niwatakie jioni njema na midahalo mema.
Ciao.
Oh, thank you. Nice to you.
Kwetu pazuri, karibu. Nadhani One Love si uko hapa?
Mbona nasikia Arusha kimewaka? Hebu tuangalieni, naona comment hapa jamani.
Nani ameposti?
Arusha eti kimewaka.
Niangalie.
Apande mtu wa Arusha hapa tuambie, maana tuko kibao hapa.
Ngoja niangalie nani ameposti.
Watu wa Arusha, tupeni taarifa kutoka Arusha.
Nani ameposti?
Sio tunapa
Nani ameposti?
Kama kimewaka tuendeleze
muda anasema sijui
Nani
vuguvugu.
ka posti Maria. Hebu tupeni data kutoka nani, kuna watu ambao wako Arusha hapa, tupeni data.
Ngoja niangalie. Tulieni hapa niangalie. Tulia niangalie. Tulieni niangalie. Tulieni niangalie. Ameposti Maria, si ndio? Okay. Yes, yeah.
Yeah, sina watu wa Arusha wako hapa, wapande hapa watuambie ukweli huko.
Wow. Ndio jamani. Eh, jamani ndio kweli wametoka. Ya Rabbi, mashallah. Jamani, mimi nawasema tu swala liendelee.
Ni wengi,
Watu ni wengi, subirini.
ni wengi. Sasa watu tunasubiri nini kubaba baki?
Sikiliza, sikilizeni, sikilizeni. Oh God.
Wasirudi nyumbani hao. Ai, kumba babake. Ai, oya dali.
Oya, sikilizeni jamani, sikilizeni, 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 never give up.
Yani bora tukiwakisha nchi nzima. Tarehe 1 ya nini mra? Ah,
Ili swala linabidi liendelee. Nashangaa sana watu wa Dar es Salaam wanavyosema wanataka kurudi nyuma. Ili swala linabidi liendelee. Amsha amsha, washa washa, kieleweke. Acheni masuala ya kulemba, acheni kufanya watu wachumba, acheni hizo mambo.
Yaani mimi ndo nawaambia kila siku, yaani tunakaa hapa tunajadili kitu kimoja. Hizi taharuki zinatakiwa ziendelee, taharuki zinatakiwa zifanyike.
Acheni kufanya watu wachumba, acheni kufanya watu kama hawana akili.
Ukifanya taharuki watu wanatoka.
Eh, watu
Yaani taharuki jamani
sisi mimi
washtuke kwa taharuki.
zinatoa watu, watu tuna maumivu ndani ya mioyo yetu.
nimetoka kusema hapa.
Taharuki zinapotokea watu wanatoka. Maswala ya kutangaza sijui vibarua sijui vitu gani, yaani mimi mnanichanganya tu akili yangu.
One love.
Ah.
Mimi nilichokisema leo, nimesema leo tumekuwa kama vyura.
Vibarua wakati hapa tumesema vipeperushi au barua za kuandika ama ni nini? One Love. We One Love.
Ah, ngoja kwanza.
Unamaanisha barua gani?
Tumekuwa kama vyura.
Sisi tumesema tuna promote vipeperushi.
Ah, mbona la barua tumeshamaliza jamani?
Hebu achaneni na masuala ya barua please.
Tumeishasema
Acheni na masuala ya barua.
tumekuwa kama mavyura. Tunapiga tu ni makelele huku TikTok hatufanyi. Halafu sasa kitu nilichokuja kunotice, sisi tukifikisha kwenye live zetu watu 1000, 1200, 1500, tunaona kama tumeifikia nchi nzima. Nchi na watu, kumbukeni, nchi sasa hivi na watu milioni 70. Wametua huo labda tuko milioni 69.
Hapa wa Arusha nani?
Sasa watu
Panda hapa juu tuambie nani aka nini sijui mbaba wa Arusha huyo atuambie hapa juu.
huyu wa Arusha apande, huyu wa Arusha apande hapa juu atuambie.
Panda panda.
Yaani kama huko Arusha na huko kwenye hilo vuguvugu, panda hapa tusikie makelele.
Watu mna stop, watu mna stop.
Watu mlioko Arusha, kama mnatusikia, mlioko ground, washeni live za video, washeni live za video.
Panda hapa, maana si wa Arusha wewe.
Sikia Makomba, kama mko Arusha, ili kuhimiza na mikoa mingine tuendeleze safari, washeni live za video, uwashe kamera ya nyuma, usioneshe sura za mtu, usioneshe sura yako wewe, onesha ground.
Babangu, tuambie nini huko kinaendelea.
Hebu sikilizeni.
Oh, sikilizeni dakika
Sio, mbona mnakuwa kama Matomaso? Mbona tunaishi kama Tomaso? Wewe umeshapewa taarifa, hakuna muongo. Kwani kesho sikutakucha si utaona? Washa kamera, geuza hivi. Huo ni utomaso. Arusha kimewaka, wananchi kapigwa na askari.
Kwani Maria Sarungi hajaposti?
AK AK,
Ili Maria ameposti, nendeni mkaone.
Tumsikilize,
kama uko ground,
Sema hapo sababu imepigwa gizani.
Kama Maria Sarungi kasha posti basi haina haja.
Tulieni basi, tulieni basi.
Kama Maria Sarungi amesha
tumsikilize
Tumesema
posti haina haja ya mtu apande hapa.
One Love, tumsikilize.
one love.
Ameshaposti, kimewaka,
Basi kama ameshaposti Maria basi.
Sasa kama kimewaka, sikiliza AK, kama kimewaka tunataka nchi nzima kiwake, ili nchi nzima ipokee, ilipuke.
hapo sawa.
Inatakiwa watu walioko ground wa sikiliza sasa, inatakiwa watu walioko huko huko ground wawashe TikTok live kubabake, watu tuone, tutoke mikoa mingine. Sasa kimya kimya hivi tutuona mpaka post Insta. Washa live kama ilivyokuwa tarehe 29, watu waliwasha live kubabake wako ground.
Sasa Tanzania bwana,
Mikoa ikaitika, mikoa yote ikaitika. Ni zile live zilisababisha mikoa yote ikaitika tulivyowasha pale da.
tuzungumze lakini tuzungumze lakini tukumbuke hii sio tarehe 29.
Ndio unachomaanisha mimi, kama watu wako Arusha.
Nisikilizeni, hii sio tarehe 29. Kwa hiyo tusirudi nyuma, twende mbele, twende mbele.
Mura, wewe unaturudisha nyuma.
Kama kimewaka na kiwake na huko.
Wewe unatukatisha, yani wewe unatukatisha bana. Kwanza umeingia hapo unatutukana. Ni hivi mlioko Arusha ground hapo, kama mnatusikia, tuwashieni TikTok live ya video.
Haya, unaweza hata ukavuruga uka nani hata akili. Na
Sasa sisi tunataka live, yeye anatuambia sijui nini. Tunataka live ya video walioko ground.
Magufuli si yupo kule jamani?
Sikia tena.
Magufuli yupo wapi? Yule ambaye kabadilisha jina alipanda hapa mchana. Si yupo huko Arusha?
Alipanda mchana.
Kwani One Love umemshusha huyo baba jamani? Mbona tumechambwa hapa kwanza?
Hata mimi sijamshusha hata.
Takuwa Martin. Na yeye ameingia vibaya hapa, anatuingiaje?
Ila hapa nina mahosti wengi. Sasa si kuna mtu ndio hivyo wote wanakuwa hawapo, naweka mahosti wengi, inabidi niwapunguze.
Hamna, mimi ndo nimeingia sasa hivi. Mimi ndo nimeingia sasa hivi. Kaka Tanzania, mimi ndo nimeingia sasa hivi.
Ameingia vibaya bana.
Sikilizeni.
Kaingia na kutukana. Sisi
Okay, nilikuwa na
Huyo
tunataka live
ushauri
mzee anakuja hapa anatutukana jamani, acheni hizo mambo, si wenyewe ni
ya video.
Tanzania.
watu wazima. Hizo mambo za kuwa tunatukanana tunatukana.
Nyundo tu. Mtu analetaje dharau hapo? Watu tuna hamu tuone hiyo live kabisa.
Kama anaita dharau si anashushwa tu.
Mikoa mingine. Unasikia Martin kaingia hapa
Kwani mmemblock?
Naam.
anasema mmekuwa, ameingia hapa anasema tumekuwa
Anasema
Nani Tanzania mmemblock?
matomaso mange nani huko kaposti Maria. Sijamshusha mimi.
Mimi mwenyewe sijamshusha.
Sasa mimi nikamwambiaje?
Kuna mtu
Tarehe 29 ilinoga kwa sababu
Jamani, msimblock.
subiri kwanza, subiri one love
tarehe 29 ilinoga kwa sababu tuliweka video za live. Kila mkoa uliona kwenye live za TikTok.
kabisa.
Na ndio maana wakafunga TikTok, wakafunga mitandao. Zile live za TikTok zile ndio zilizosababisha wakafunga ile siku mitandao. Ndio kama watu huko ground ya Arusha, washa mikoa mingine ione, wilaya zingine zione. Sasa mpaka haja posti dada Maria ni leo.
Kuna mtu ana comment hapa chini kwamba ile video ni ya tarehe 29.
Washeni mlioko ground bana, mtusaidie.
Ehe.
Kumekucha sasa. Si ndio maana mimi nataka live.
ana ushahidi gani? Ana ushahidi naye?
Mimi nataka live za baba yangu.
Ana ushahidi?
Ah,
Ana ushahidi?
Hilo ni UVCCM hilo.
Mbona hatujawahi kuiona sehemu yoyote? Kuna wengine nimekuta ni UVCCM tu pale inaongea ongea ujinga.
Hilo ni UVCCM.
Anasema tarehe 29 ana ushahidi, atuonyeshe sehemu ambayo ilipostiwa.
Ni lijinga limoja
Nilipuuzi tu hilo.
Ni jinga la lijinga tu la UVCCM. Inaona yani, inaona maendeleo yetu inayaonea gere.
koma, sikilizeni jamani.
Majinga yajaoga da hapo maji hamna.
Ne.
Majinga tu, majitu fulani hivi ya.
Mwezi mpaka mwaka ameweka tarehe 26 mwezi wa 12 2025. Kaposti
Mikojo ya kitandani ni mijinga mijinga tu, mipuuzi tu ya kupuuzwa.
Okay guys, jamani, Hemu tuache masuala ya nini sasa. Sasa hivi tufocus tu na ni amsha amsha.